Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tupo katika darasa letu ya mwendelezo wa haki za mume kumfanyia mke, haki 15 za mume kumfanyia mke au kuwafanyia wake zake. Tumefikia haki ya sita ya mume kumfanyia mke. Inasema kwamba wa ayuwafiraha sakana mustaqilla, huyu mume muoaji huyu ni haki yake ya wajibu ya ulazima amtengee sehemu maalumu mkewe ya kuishi. Wa ayuwafiraha sakana mustaqilla, ampe sehemu maalumu ya kuishi, hata kama bil ujra, yani kwa kupanga. Saa nyingine ni chumba kimoja anakipangisha kwamba mke wangu hapa ndo nyumbani, iwe hivyo hivyo, iwe hivyo, isije ikawa kwamba sasa bana mke wangu bwana na rafiki yangu mimi bana bado nafasi pale kubwa kwake, tujibanze kwanza pale, tuanzie pale maisha. La, Uislamu hauruhusu, Uislamu hauruhusu. Hadithi ikija mfumo huo inakataa kwamba wewe bado hujajiweza kuoa, kwa sababu hadithi imekuja Muslim, man istataa minkum albaata falyatazawwaj, anayeweza kuoa basi aoe. Maana ya kuweza kuoa ni vitu vitano. Vitu vitano mtu anayeweza kuoa ajilazimu kuvipata vitu vitano vya kumsaidia katika hiyo ndoa. Jambo la kwanza, awe na hali ya kuweza kumlisha mke wake, kama tulivyosema kwenye haki ya nne, kumlisha mke wake, kumnywesha mke wake, kumvisha mke wake, kumpa sehemu ya kuishi mke wake. Ya tano nitaisema baadaye kidogo. Kwa hiyo wa ayuwafiraha sakana mustaqilla ni sehemu ya kubwa ya maisha, haki ya mume kumfanyia mke, ampe sehemu maalum ya kuishi mke wake, asiishi holela, usimtie boarding ile kwamba mke wangu bwana pale mashallah. Hapana, mweke sehemu ambayo anajitawalia. Maana yake hiyo itamsaidia sana huyo mkeo. Kwanza mtatengeneza mapenzi ambayo Mwenyezi Mungu kusudio la kuoana amekusudia mapenzi. Tukisema mapenzi, Waislamu siku hizi mashehe kusema neno mapenzi, wengine wanahisi aibu. Qur'ani imekuja live wazi ikizungumza mapenzi. Maana ya mapenzi ni nini? Mapenzi ni ibada muhimu sana kwa wao walioana, kwa mke na mume. Utakapomchukua mtoto wa kike ukamtia kwenye familia ya watu wengine hapa, ukamdumbukiza madama shangazi, baba mdogo, babu aliacha nyumba ya urithi kubwa sana, ina vyumba vitano, hiki cha kwangu nitaolea humu, huyu nitaolea humu, huyu atakuwa humu, ama nitajibanza kwa rafiki yangu ana sehemu kubwa. Ndio utaoa, lakini utamkosesha haki zake huyu mkeo, haki ambayo ni haki ya kujiachia, tabarruja. Tabarruja ni mke kujiachia, ni haki ya mke kumfanyia mme pia. Hiyo kwenye haki za mke kumfanyia mme, mwanamke ayatabarrajna, ajiachie mbele ya mme wake. Ukimtia kwenye grupu la watu hapa, kwenye boarding hapa, atashindwa mkeo kujiachia, kwa sababu ana watu wanaoitwa ajnabi. Ajnabi ni watu gani? Ni watu ambao hawezi kumuona mkeo amefunga kanga moja, ni haramu. Ni watu ambao mkeo hawezi kupita mpaka apite na hijabu kubwa ndefu sana sana iliyomfunika na kumgubika. Na hayo yakiwa ndio maisha ya ndani kwa mkeo, na ile hali hayo ni maisha ya nje akayafanya ndani, basi unajitengenezea mgogoro wa kesi za ndoa zisizokuwa na mashiko zenye kwenda kuiharibu ndoa yako baadaye muda si mrefu, kwa sababu umemtengenezea maisha ya kujistiri mpaka akiwa ndani, ambapo Mtume alikataa kabisa mwanamke ndani kujistiri. Ajistiri kwa mmewe haiwezekani mwanamke akajistiri kwa mme wake.
Kwa hiyo utamfanya mwanamke ajistiri mazingira ya ndani hali ya, kwa sababu kuna watu ambao kwake ni mani, kwake ni kizuizi cha kuondoa stara, wale watu kuwepo kule, kupatikana wale watu, basi inakuwa ni mani ya huyu mwanamke kutotoa baadhi ya maumbo kuonekana. Kwa hiyo lazima umtengenezee kitu kinaitwa sakanan mustaqilla, makazi maalum pa kukaa ambapo mpandani maalum, hata kama chumba kimoja. Utajiuliza, kwani sasa hapo na wageni wasija? Wageni watakuja, na kanuni ya mgeni, ukisikia mgeni anakuja ataondoka wiki mbili, wiki moja, siku tatu, siku nne, ataondoka. Hata kama ni mwezi ataondoka. Akiondoka, tabaruja itarudi tena ile ya kujiachia mkeo, lakini sio sakanani, sio nyumba ya kuishi ambayo tayari ni alatuli, moja kwa moja mnaishi mfumo huo huo, ni mashemeji umo umo, ni wapangaji umo umo, ni hali ile ile ile, nyumba ni ile ile. Sasa chakula mnakuja kula sebuleni yote, sasa chakula kimoja, mke anashindwa hata kukulisha, atashindwa kukumegea kwamba mume wangu samaki, maana kuna kitu kita hubu. Mtume sallam anasema haki za katika haki ya mme kumfanyia mke mbele, tutaziona huko mbele, anasema watu imu idha tuimta, umlishe mkeo pindi pale unapokula. Sasa haya mnakula dining ile ya grupu, sasa utamlishaje mke wako? Mbele kuna watu wengine, hapa kuna watu wengine, atakuwa na aibu, hawezi kuachama huyu kula mbele ya mashemeji zake, atashindwa. Lakini ukimtengenezea mazingira ambayo atamwekea wepesi, wala yeye hatosumbuka, bali atakwambia leo mbona ukunilisha? Kwa hiyo ayoferaha sakana mustaqilla. Sakana mustaqilla ina umuhimu sana kwa mwanaume kumsaidia pia kumwondolea matatizo, kwani inampa uhuru mke, pili inampa uhuru mume, na mume unakuwa huru, na mume unavaa, unafunga taulo peke yake, hana shida. Hata ukisema leo unakuwa na taulo peke, funga taulo unakaa unakula. Lakini sasa ikiwa ni sehemu ya watu wengi ambao kwa huyu mwanamke ni ajnabi, wewe kwako ndio ni mahari, watu wa kawaida, lakini kwa huyu ni ajnabi. Kwa hiyo itamkosesha uhuru na kadhalika, na mengine mengi ambayo yanazalika kwenye hapo, kwa sababu kuna zawadi ya kumletea tapipi mkeo, basi atapata dhiki ya kuila. Lazima pipi lile ailie chumbani kila siku, na aile muda wa kwenda kulala, muda ambao wa kwenda kupumzika, ndipo anaanza yeye kupata chakula kile, na utamfunza tabia mbaya, kwa sababu mtu yote ambaye hakuzoea kulia sebleni akalia chumbani, twamtafsiri kwamba tabia yake si nzuri. Kwa hiyo unaweza ukamzuria tabia ambayo hakuwa nayo ya kulia chumbani, tabia mbaya mno kwa mwanadamu kulia chumbani. Chumbani awaliko, labda kama ni chumba kimoja kile kile ndio sebule ndio chumba la wasala, lakini ikiwa ni vile, kwa sababu kuna watu hapa pipi ukimpa tatoa macho, tasumbua chokoleti ya manini. Wanamke na mwanaume ni watu wenye maisha marefu, maisha ya utani, maisha ya kawaida. Sasa utapata mishikaki kule, mkeo anapenda mishikaki, saa nyingine nunua mmoja una vipisi vitatu au 500, lakini kuna grupu la shule hapa mashallah, wote wanaotolea macho mshikaki huu, unaujalia mshikaki wa mkeo kupata hasadi huyu mkeo, watamuona kwamba anampenda sana, sisi ndugu zetu, ndugu zake, lakini ametufanya hivi, sisi ametutelekeza. Sasa hayo mambo lazima mwanamume ayaandae mapema. Haki ya sita, amtengenezee sakana mustaqilla, amtengenezee pa kuishi sehemu maalum insha Allah. Hiyo ni haki ya mme kumfanyia mke. Haki ya saba ya mme kumfanyia mke, wa ayasdukaha. Kauli hii tunaipata kwenye hadithi ma Muslim. Tusema anasema idha jama ahadukum ahla, atakapomwendea mmoja wenu mke wake uko katika ibada fulani, maijua nyinyi watazamaji, falyasdukaha, yule mfanyaji ambaye ni mme, basi afanye kweli, afanye hasa hadi pendeze. Kwa hiyo haki ya saba ya mme kumfanyia mke, wa ayasdukaha, amfanye kweli kwenye ibada ya ndoa, kwenye ibada ya ndoa.
Lete habari za bwana, unajua mimi kitengo changu ni kigumu, si unajua tena bodaboda leo nilipata vibarua vichwa vingi, nimekwenda mpaka sijui ndio Shinyanga huko, nimekwenda nimesomba mizigo mingi, mgongo umechoka. Sawa, mgongo umechoka. Sasa kama umechoka ndo unasemaje? Sababu huyu ana haki tayari ambayo haki hiyo inakuhusu wewe. Sasa leo umechoka, juzi ulichoka, juzi ile ulichoka. Sasa inakuwa ni hali mbaya sana. Haki ya mume kumfanyia mke, atakapomwendea mke wake basi amfanye vilivyo mpaka maana yake. Maana ya kumfanya vilivyo maana yake nini? Mtume sallam anasema idha jamaa ahadukum ahla, atakapomwendea mmoja wenu, atakapomjamia mmoja wenu mke wake, faliasdukuha, afanye vizuri, afanye sahihi, maana yake amfikishe. Mtume tena akaongeza ilmu kabisa wazi wazi, yaani mambo yako wazi, hatuyasomi lakini yako wazi, lazima tuyasome, maana kesi zimekuwa nyingi. Akamwambia fa idha qada hajatahu, ikiwa huyu mwanamume kwenye ibada hiyo ya ndoa atakuwa ni mwepesi wa haraka kumaliza haja yake, kabla an taqdhiya hajataha, kabla huyu mke hajakidhi haja yake, fala yuajjila, asimpeleke mbio, asitoke, hata takudhia hajata, mpaka na huyu mwanamke akidhi haja yake. Tafsiri yake nini? Tafsiri ni kwamba haki ya mume kumfanyia mke, mwanamume ajizuie kumaliza jambo hilo kabla ya mke hajamaliza. Ni kosa la jinai mwanamume kila tukienda anamaliza yeye, huyu amalizi, ni kosa na ni dhulma. Kwa hiyo ajizuie mwanamume kumaliza kabla ya mke hajamaliza. Yaani sisi wanaume tuko mbele, ndio tumepewa uongozi, utawala, lakini kwenye ibada ya ndoa tumeambiwa tusiwahi sisi, wawahi wao. Sasa namna ya kuwahi wao ni wewe mwalimu wa kiume ambaye ndio umesoma elimu ya ndoa, namna ya kumpeleka mwenzio kwanza akafika, alafu na wewe ndipo uje ufike. Kama elimu hiyo huna, waendee mashehe, waendee mashehe wakufunze elimu hii, kwa sababu usipomfikisha mke wako sehemu husika, wewe ndo wafika tu, kila mkienda wafika tu, kila mkienda yeye mkisafiri anaishia njiani, yani mwatoka Dar es Salaam Ubungo moja Mwanza, kila mkija Morogoro wewe umefika, umeshuka kwenye basi, kila ukijitahidi kidogo Dodoma umefika. Safari ni ya Mwanza, unaishia Shinyanga, unaishia Tabora, unaishia Nzega. Kila siku utazua balaa kubwa sana kwenye maisha yako ya ndoa. Utakuja kutengeneza bomu kubwa sana, bomu baya ambalo ni haki mbaya ya kuja kumharibia huyu mke ndoa yake. Kwa hiyo Mtume akatwambia atakapomwendea mmoja wenu mke wake, basi amfanye sahihi, maana yake amfikishe sehemu husika. Fa idha qada hajatahu, ikitokea sasa, sababu si kila siku kwa vile, ikitokea mume akakidhi haja yake kabla an takudhia hajataha, kabla mke hajafanyaje, hajakidhi haja yake, Mtume anasema fala yuajila, asitoke, asifanye haraka kutoka. Huyu mume asifanye wepesi wa kutoka kwenye ibada hiyo mpaka ajitahidi atumie ilmu ya kuoa, ilmu ya kiume, ilmu ambayo yeye kama mwanaume ana elimu ya juu kuliko mwanamke, atumie elimu yote pale mpaka huyu aliye naye naye amalize, yaani akidhi haja yake. Tunaona kwamba ni habari ndefu sana hii. Wanaume wengi hapa tumefeli sana, tumefeli sana mpaka tunanunua dawa za heshima ya ndoa tutangaziwa. Ndio, hata kama ni dawa ukanunue unywe upate wepesi, kama ni tatizo liko kwenye hali yako hiyo, wala upate wepesi, huyu mwenzio uhakikishe anafika. Asipofika ni dhulma, na asipofika utakuja kuleta ubaya mwingi kwenye maisha yako ya familia yako, kwani asili ya mwanamume huwa ni mtu ambaye sisi Allah alivyotuumba tuko sampuli mbili. Falyanzuru insanu mimma khuliqa, mwanadamu ajitazame jinsi alivyoumbwa. Mungu anasema khuliqa min ma'in dafiqi, ameumbika mwanadamu, tumemtoa kwenye sampo ya maji, tena maji ambayo yenye kuja kwa kuruka. Maji yenye kuja kwa nini? Kwa kuruka, maji ya uzazi.
Maji ya uzazi ambayo ni maji ya sampuli mbili, maji ya sampuli ya kiume na maji ya sampuli ya kike. Au anasema mwenyewe kwenye Qur'ani, yakhruju min baini sulbi wa taraibi. Haya maji yanamtengeneza mtu haya hutoka baina ya kiuno. Asulbi hapa ni kwenye kiuno, tafungia mkanda sisi wanaume. Hayo maji ya kiume hutoka kwenye kiuno cha mwanamume, wataraibi, na mifupa ya vifuani kwa mwanamke, mifupa ya kifua ya mwanamke. Mwanamke na mwanaume tuna maji sote ya sampuli mbili ambayo ni ya uzazi. Lazima mwanamume ajitahidi, kwa sababu yeye maji yake mwanaume yapo karibu sana kutoka, ni kwenye kiuno na kwenye mfumo wa uzazi kutoka, maji yale ni mepesi kutoka, ni karibu mno. Huyu kwenye taraibi, kwenye kifua maji yako mbali, mpaka na yeye mpaka yatoke kuna ka shughuli. Shughuli hiyo aijue huyu mwanamume, awe ni mumayiz, awe ni mwenye kujua kwamba huyu ninaye naye ni maumbi tofauti, ni binadamu ambao tumetofautiana. Yeye maji yake haya ya uzazi ambayo Allah ameyasema yapo kwenye taraibi, kwenye kifua chake, na mimi maji yangu yapo kwenye sulbi, na sulbi ni karibu na sehemu ya uzazi, lakini taraibi ni mbali ya sehemu ya uzazi. Kwa hiyo itakuwaje sasa? Na wote inabidi wafaidike, huyu amalize na huyu amalize. Mara nyingi mwenye kumaliza haraka ni mwanamume. Sasa ajilazimishe ile hali yake ya mazingira ya maumbile yake ya kumaliza haraka isitokee mpaka huyu ambaye si desturi yake kumaliza mapema amalize mapema. Yaani ukamate wa mbali afike mapema, wa karibu achelewe. Hiyo ni haki ya mume kumfanyia mke kwenye ibada ya ndoa, na hapo pameleta mgogoro mkubwa. Wanamume wanatoa dharura, akienda tu tayari nimeshamaliza. Ushamaliza nini? Mwenzio unamwachaje sasa? Unamwacha vipi? Na kama ni mwanamke anajitambua, atakushtaki mwingine, mtatukana na wengine, mtagombana, mtaanza ugomvi. Hatapatikana, haiwezi kupatikana heshima ndani ya ndoa kwa mwanamume ambaye yeye anamaliza mwenzie hamalizi. Huyu mwanaume mbaya huyu, hapaswi kuwa na hali hiyo. Ajitahidi walau kasome kwa mashehe, hata kwa wazee. Wazee, Mtume alisema jalisul kubara, kaeni na wazee, kaeni na wazee, mwaulize wazee wanaoaje, hii habari ikoje, tufanyaje? Inshallah, hiyo ni haki ya mume kumfanyia mke. Haki ya saba, haki ya saba tumesema wa ayasdukaha, amfanye kweli, amfanye vilivyo, mchoshe mwanamke. Mwanamke anapendeza achoke. Nyote mnakuja mnamejaa, mna presha zenu, wewe zikushuke presha na huyu zimshuke presha, ndipo mtengeneze maisha ya afya yenu pia, kwa sababu ile ibada pia ni afya kwa mja.
Ya saba ya mume kumfanyia mke tumeitazama kwa mapana kidogo, kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa changamoto katika familia, katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo wa ayasdukaha, mwanamume amfanye uzuri huyo mwenzi wake, kwa sababu ni haki ya mume kumfanyia vile. Kama tulivyoona hadithi imekuja wazi ikatueleza namna. Kwa hiyo hapa tujitahidi, tuseme Kiswahili fasaha cha haraka haraka, kufikishana, tufikishane. Tukitoka sehemu kwenda sehemu nyingine, basi kule tuendako tufike, tusiishie njiani, au mmoja wetu na hasa mwanamume asiishie njiani. Mwanamke hatakiishia njiani, ndo haki yenyewe, lakini mwanaume hapaswi kuishia njiani. Inshallah, hiyo ni haki ya saba ya mume kumfanyia mke. Tutaendelea na kipindi chetu cha haki ya nane na kadhalika. Mwenyezi Mungu atie taufiki. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.